Gwajima akakosea. Hakuna kupendelea, tuseme ukweli. Umchungu ni ukweli, ni mchungu, lakini naomba tuseme ukweli.
Mwamba akakosea.
Sio mwamba. Hana mwamba wowote. Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Watu wanaulizana, mbona mzee hatumsikii tena?
Sasa
Mbona kwenye peji za Instagram hatuoni akiposti kitu chochote? Kuelekea ibada ya Jumapili hatuoni ibada inaenda kufanyika wapi? Yuko wapi Gwajima?
Si alisema aenda kujifungia maporini akafanya hivi.
Hiyo kumbe yuko mapolini bwana Kombo.
Hamna. Mimi ninachosema ni kwamba Watanzania hapa wanapaswa kujifunza jambo. Kuna baadhi ya watu wakishaichokoza taifa kuona umefanya makosa, wana nafasi ya kukimbia. Gwajima kakimbia. Kakimbia nchi na kapenya uchochoro na manga wewe. Mimi nakwambia. Gwajima kakimbia nchi, hayuko Tanzania. Katoroka. Mimi nina imani hiyo.
Bwana Kombo.
Mkuu wa wilaya kauliza juzi, mbona haji? Mbona haonekani? Mkuu wa wilaya wa Ubungo sasa aliuliza juzi. Gwajima kakimbia. Sasa wewe usiokuwa na pesa umechokoza serikali, umezungumza vitu vya uongo, kwa sababu lazima atafunguliwa mashtaka. Vitu alivyovizungumza tupe ushahidi. Ameona hapa isiwe kesi. Makanisa yangu yamefungwa. Naenda zangu Ulaya. Kwa Watanzania hapa tunaweza tukajifunza kitu kikubwa tu. Kuna baadhi ya watu wanaita chokochoko, wao wana sehemu ya kukimbilia. Haya, hao watu waliokamatwa pale ndani, waliokuwa Central, waliokamatwa wakiwa wanafanya fujo barabarani juzi ile, wakiwa wanazuia serikali kutokutekeleza majukumu yao. Haya, wale Gwajima na wasaidiaje? Unapaswa ujiulize wewe, nitizama. Leo unaanzisha huyo Gwajima anaanzisha vurugu, Tundu Lissu anaanzisha vurugu, nani unamwacha huko akusaidie? Usimsingizie Mungu wakati ambao makosa ni ya kwako mwenyewe. Kwa sababu mtu anasema Mungu ndo kata. Mwenyezi Mungu kakupa akili, kakupa lengo utafakari, una baya na kuna zuri. Si kile kinalokupendeza kwenye moyo wako ni jema kwako. Kila sio kile unaliona hili ni tamu, ukikona ni tamu kweli, nyingine tamu lakini chungu. Unafahamu? Ni tamu lakini chungu. Kina Kombo sisi tunamshukuru Mungu. Mimi ninachoshukuru, napata muda wa kuabudu na muabudu Mola wangu na anaswali, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sikufichi, najisikia faraja kubwa sana ninaposimamisha swala zangu tano nikaelekea kibla nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninashukuru kwa sababu kanipa uhai na uzima. Napata nguvu, sikufichi, napata kuzungumza, sina kumshukuru zaidi yake. Katika kuzungumza kwangu huenda zipo sehemu ambazo mimi binafsi nakosea. Hiyo ipo katika maisha. Siwezi kupatia siku zote. Na katika matamshi yangu siwezi kumfurahisha kila mmoja, kwa sababu ajabu ya binadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini anamchukia Mwenyezi Mungu. Mimi simchukii Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu ananipenda. Mimi naringa, napendwa na Mungu. Kwa nini unajua? Ninaposwali kwanza naangalia nafsi yangu imesuhuzika kiasi gani. Mimi unavyoniona nazungumza haya maneno, sitetei tu maisha yangu mimi, natetea na maisha yako wewe unanitizama na wewe unanioji. Kwa sababu amani yetu ndiyo kila kitu. Huwezi kuilazimisha CCM kuondoka madarakani kama unavyotaka wewe. CCM ilipata tabu kupata hii nchi. Shanifahamu? Leo tunaona mafanikio. Bato, wewe umekuja hapa umepata taaluma yako ya habari, unajua kuseti kamera, umekuja hapa unanioje kwa sababu ya mchango mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakibagui. Naposema kibagui kwa sababu gani? Wanachadema wapo walioajiriwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na huko ikiwa baadhi ya wanachama cha Mapinduzi wengine hawajapata ajira, lakini wanachadema wamo, wana ACT wamo.
Watu wanakuambia kwa comment no reform no
Ushanifahamu? Hao wameshiba hao. Wanakuambia no comment no reform ni watu ambao hawajitambui.
comment nyingi sana.
Comment hao wa Kenya. Maria Sarungi alichokifanya ni kwambie ukweli. Umeundwa mtandao kule Kenya. Wao wakishirikiana vijana wa Chadema. Ushanifahamu? Wahakikishe ya kwamba chochote kinachotumwa kiandike no reform no election.
Kwa hiyo kila
Kuaminisha kwamba wale ni Watanzania. Watanzania sio wajinga. Nikwambie kitu kimoja. Hao ndugu zetu wa Kenya wanasema kwamba wao wana elimu, wao si. Nikwambie watu wenye elimu ni Tanzania kwa sababu wamejaliwa elimu hiyo tuliyokuwa nayo, lakini tuna hekima. Wao wametukana hapa juzi, wamemzalisha sana rais wetu kwenye mitandao. Watanzania walinyanyuka wakasema tulisema tu sisi kwa wanaharakati, tuacheni rais wetu, ni wa kwetu wenyewe, tunampenda. Wanahangaika sasa hivi, unajua mtu wanasema kwamba kifo cha nyani miti yote ufanyeje? Uteleza. Chadema wamekosa sera, Maria Sarungi kawaajiri watu kwa ajili ya chochote kinachotumwa, no reform no election. Ushanifahamu? Juzi hapa nimeona kitu kimoja, Chadema wanaomba kuingia kwenye uchaguzi. Nimeona mimi tena, sio juzi, jana, sio jana sana, leo asubuhi.
wanaomba kuingia.
Nimeona posti moja mtu kaposti kwamba Chadema wanaomba kuingia kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Kwa misingi ipi?
Mnakuja kufanya nini? Si bora wasije. Yaani wakisema no, no reform no election kwao. Wasije wao, sisi watu wache tumchague rais wetu. Wale wanachadema wako milioni ngapi? Wana CCM wako milioni ngapi? Wao wakatae, sisi tunamchagua rais wetu. Tena wanaturahisishia sisi. Kutotupa tabu asubuhi, rais wetu anapita bila nini? Bila kupingwa. Mjomba Gwajima katoroka. Nakwambia Gwajima katoroka. Alikotorokea hatujui, ila Gwajima katoroka.
Sasa
Kawatelekeza watu polisi. Aliwaahidi kwamba mimi nitawasaidia. Leo kawatoroka, sijui kapitia mpaka gani. Ila katoroka. Nakwambia hivi, Gwajima katoroka. Nilikwambia Gwajima.
Sasa kama katoroka, mbona kimya hapo, si chochote?
Kimi. Anazungumzia wapi?
Huko aliko sana kuna peji za mitandao Instagram.
Peji za mitandao hazimiliki yeye, akili hana. Ndugu yangu, peji za mitandao ni njia nyepesi. Yeye anajua kabisa nikitumia peji za mitandao atanikamata kirahisi.
Julikana yuko wapi?
Atajulikana yuko wapi. Mshanifahamu? Nikwambie kitu kimoja, Gwajima katoroka. Kaona kayabananga, aliwaahidi watu mkipata matatizo mimi nitawasaidia. Jamani, mtu muongo aliyesema atamfufua Kanumba, mnamwamini vipi nyinyi? Hivi mnataka kushindana na Mungu? Kuna watu wamesoma, kuna mapadri wamesoma, lakini hawajawahi kufikia hatua kusema kwa namfufua mtu fulani. Mtu anayeamini sio atamfufua nani? Leo atakuja kuwatoa mahabusu tu, kashindwa kuwatoa wenzake akawakimbia. Yule mioyo msaka tonge. Gwajima ni msaka tonge. Akitaka Gwajima atulie, akae chini, amlilie Mungu wake, arudi kwenye ibada, uongozi wa Tanzania kwenye swala zima la kumwabudu Mungu. Atubu makosa yake. Nimezungumza, alimwadhibu Gwajima. Sio serikali yetu, wala sio, yani sio wizara, wala sio serikali yetu, wala sio rais wetu. Ni Mungu ndo kamwadhibu Gwajima. Kwa sababu katoka kwenye misingi yake. Mjomba, kila mtu hapa duniani kaja kwa kazi yake, nikwambie ukweli. Unaona wewe hapa ulishaandikiwa. Sisi ambao tuliosoma dini ya Kiislamu, kuja kwenye mambo ya tauhidi, unaamini kila kinachotokea ni mipango ya Mungu. Unacho unachokifanya wewe, riski yako iliandikwa, Bwana Bato ataenda kumhoji Bwana Kombo, atajua atapataje hela Bwana Bato, Mungu atakuandikiaje hela. Riski siku zote sisi hatuifati, tunafuata kidogo tu, hiyo inatukimbilia kwa spidi. Kwa kila mtu kaandikiwa sehemu yake. Rais Samia kaandikiwa kuwa rais, Bwana Kombo kaandikiwa kuwa mwanaharakati, Bwana Makala kaandikiwa kuwa na vyeo kadhaa kadhaa, Gwajima kaandikiwa kuwa mchungaji, mufti ameandikiwa kuwa mufti. Huwezi kumtoa mufti akaja kuwa padri, kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kumtoa Gwajima ukamleta kwenye siasa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Jukumu la viongozi wa kidini wanapoona kwamba wananchi wamepaniki, jukumu lao ni kuwatuliza wananchi wao, warudi kwa Mwenyezi Mungu, wawaze Mungu kasemaje juu ya imani zetu na haya mambo ya mpito. Kaka, tafuta hela unavyotafuta. La kwanza utatafuta hela kwenye siasa, kila kitu. Mjomba, kitakachokupa amani na furaha katika maisha yako ni Mungu wako peke yake. Kwa sababu ukiwa unaswali kwa imani, unajua hata ukifa unajipa moyo. Unajua kuna muda unaswali, unajihisi kabisa huna jema yote kubwa uliyofanya zaidi ya swala tu na visadaka vya mia mia hivi. Unajiona kabisa, mbona mimi najihisi kama niko kwenye dunia nyingine tofauti na wenzangu kabisa. Ukiona umefika kwenye daraja hiyo, mshukuru Mungu. Kwa hiyo kwenye daraja mshukuru Mungu. Kwa hiyo hawa kina Gwajima wasimame kwenye position ya dini. Waachane na mambo ya kisiasa. Au aamue bwana, mimi leo sitaki siasa, sitaki dini. Nataka nisimame kwenye nini? Siasa. Kwa nini alifungua makanisa mengi? Alikuwa na mkakati wa miaka kadhaa mbele. Maana wale wale wahudumu wake wanasema Gwajima ndio rais wa mwaka 2025 kupitia tiketi ya chama gani? Kupitia tiketi ya chama gani? Kwamba kuna watu wengine wazungumza hawazagi. Unajua kuna mtu anafanyaga hivi, anaziba masikio, anaziba macho. Alafu anatamka lolote, alafu anaipiga akili isipate nafasi ya kuwaza. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza kwamba Gwajima katoroka, Gwajima kaondoka na amekimbia.
Hajulikani yuko wapi.
Amekimbia. Amekimbia. Yeye anajua watu watasema katekwa. Hajatekwa chochote, kakimbia mwenyewe. Kaona kachokoza moto ambao hauwezekani. Alikuwa anajua dola kama ni dola, alikuwa anajua serikali ni kama eti kitu chepesi chepesi. Baba, serikali ione tu hivi vimekaa. Lakini ukiona tu wewe unataka kuhatarisha amani ya nchi, kama umekosea ndugu yangu, sheria lazima ichukue mkondo wake. Sisi tunamwombea rais wetu. Mimi sikufichi, nampenda sana Rais Samia. Hii ujumbe naomba ufikishe.
Sema mkizungumza mema ya nchi yetu, mema ya Tanzania, watu wanaoita machawa, wakina Kombo machawa.
Asante.
Mnalipwa nini wakina Kombo machawa?
Mimi nashukuru Mungu. Mungu aliyeniumba, Mungu mmoja. Sijawahi kukutana na Rais Samia hata siku moja. Mungu aliyeniumba mimi kwa imani yangu na kwa pia na hapa kwa imani yangu, sijawahi Kukutana na Rais Samia nikakaa naye, eti leo Kombo nenda kafanye kazi ya kuzungumzia nchi. Mungu ni shahidi. Na sijawahi kupigiwa simu na mtu wa Rais Samia kwamba Kombo unazungumzia jambo fulani, unafanya kazi kubwa sana. Sijawahi. Hata siku hii, siku moja. Na mimi ninachokifanya ni swadaka. Ninachokifanya hiki ni swadaka. Natoa kwa mujibu wa imani, hapa natoa sadaka. Kwa sababu kiongozi jukumu lake kuzungumziwa mema. Mimi siwezi kumtuhumu kiongozi kwa ushahidi ambao sina. Hata dini yangu inakataza. Mimi bwana nimelelewa katika misingi, ujue, usinione hivi. Nimesoma dini kiasi chake, sio kiasi kikubwa, lakini misingi ile, licha kwamba mimi nimekuwa nikiwa yatima. Sawa? Lakini nashukuru mikono niliyopitia ni mikono mikubwa.
Yatima yani huna wazazi kuanzia udogo.
Sina mzazi, sina baba wala sina mama. Kuanzia udogo, yes. Ushanifahamu? Kwa kiufupi, nafanya haya mambo, najua faida yake mbele ya Mungu. Wengi watanitukana, kwani hata ukija upande mwingine wa kiimani, mashehe wanapendwa, mapadri wanapendwa? Hawapendwi. Hata sisi huku tunahamasisha watu waipende taifa lao. Sisi jukumu letu ni kuhamasisha watu walipende taifa lao. Kama sisi tutakuwa ni wabaya kuhamasisha watu wapende taifa lao, tuendelee kuwa wabaya. Mimi niko tayari waniite chawa, waniite kunguni. Mimi sio waniite chawa kunguni, ili mradi aliyeniumba anathamini uwepo wangu. Mungu, wao hawaniongezei hata shilingi. Ninampenda rais wangu, naipenda nchi yangu. Naapa kwa Mungu, wallahi wa billahi wa tallahi, kwa mujibu wa imani yangu, nampenda sana Rais Samia vibaya sana. Naipenda sana serikali yangu, naipenda sana nchi yangu. Nikimwona Bana Bato anatembea anaenda kutafuta ugali wake anaupata, anarudi nyumbani akiwa na furaha, mimi ndio faraja yangu. Nikimwona mtoto anamkimbilia baba yake, baba baba, anarudi nyumbani, mimi ndio faraja yangu. Sina mia yoyote. Bato mwenyewe tumekula miogo hapa, si umeona? Tumekula miogo ya buku jero hapa na pilipili. Tumekula miogo ya buku, ndio asubuhi imepita hiyo mjomba, na mchana umepita huo.
Jero kabisa.
Maisha yanafanyaje?
Tunakutana jioni usiku.
Tunakutana jioni. Sasa mtu anasema mimi ninalipwa.
Kitu cha usiku umelala, mchana hamna, inapita free.
Usiku mjomba unachukua maji tu, maji kidogo, ukipata maandazi alhamdulillah, kikubwa riziki Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu alishahidi kwa binadamu, atawapa riziki mpaka mwisho wao wa siku yao. Ushanifahamu? Kwa riziki sikosi, riziki ya kula maandazi na kula, wakati wa kula wali na kula. Ushanifahamu Bana Bato? Mimi nampenda sana rais wangu, nawapenda sana Watanzania. Mimi Rais Samia nampenda kweli. Rais wangu kanikaa hapa. Kanikaa wapi? Ndio maana hapa nimevaa t-shirt na ina picha yake. Mimi ukija nyumbani kwangu, ukipita nje tu utakutana na bango kubwa limeandika miradi anayotekeleza Samia mtaani nakokaa mimi. Ushanifahamu? Kwa sababu mpongeze mtu akiwa yuko madarakani, sio tumsubiri atoke, mama fulani alifanya mema. Huo ni uchoyo na ni roho mbaya na huo ni unafiki. Mimi sina la ziada
Bwana ni mwanaharakati huru Ahmed Kombo, nilikuwa nikizungumza naye kwa maneno ambayo tumeyazungumza hapa. Unaweza ukaacha komenti yako, lakini pia usisite kujumuika na sisi kwenye kila kazi ambayo tutakuwa tukiiposti hapa Battle TV, na kama bado hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, yabonyeze sasa uweze kuwa mdau wetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bwana Kombo, shukrani sana.
kabisa. Jamani, mimi sitaki kabisa.
Unachukua jimbo wapi kaka? Pemba huko.
Mimi nishakwambia siingii kwenye mambo ya siasa. Mimi mambo yangu ni ya kupongeza nchi yangu.
Harakati.
Mimi harakati ndio jukumu langu. Kuna watu wanajichanganya, watu wanasema Kombo nataka uteuzi. Mjomba, iko hivi.
Au tukutafutie sehemu. Utafutiwe sehemu.
Mjomba, niache hivi na maisha yangu. Mimi niache na maisha yangu ya kumpongeza rais wangu, maisha yaendelee. Ushanifahamu? Acha tu maisha yangu, maisha yaendelee. Mimi kikubwa zaidi taifa langu liwe na amani, watu tuwe na amani kama tulivyo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mtu akiongea kama hivyo anaambiwa unatafuta teuzi.
Hamna. Ndugu, riziki anaandika Mungu. Riziki andiki binadamu. Na binadamu kusema kwa watu si iko hivi.
Kama wewe hutaki, kama wewe Kombo hutaki, basi mimi
Siri anayejua Mungu. Mimi na Mungu wangu ndo najua siri. Mjomba, ukishakuwa mtu maarufu, mimi naweza nikasema katika watu kidogo maarufu nimo.
kabisa.
Napozungumza nimo kwa sababu najua mimi mwenyewe najua. Ushanifahamu? Na watu wanaosikiza mimi ni watu wenye akili. Wanaowaza maisha yanaendaje. Wale wanaonitukana nawapongezaga sana kwa sababu wananipa moyo wa kuendelea kuwaelimisha. Wasiponitukana nitamuelimisha nani? Nitajua watu wote washanielewa. Kwa wanitukane ili niwaelimishe. Ushanifahamu? Kwa swala la riziki bwana, chochote Mungu ndo anajua. Mimi nikiswali naomba dua, Mwenyezi Mungu nijalie maisha moja mbili tatu. Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Unaona? Kikubwa wanaoniita mimi eti natafuta uongozi, baba na miaka 4 nafanya hii kazi.
Hata hela ya kula mwenyewe napoipata nahangaika mimi mwenyewe. Wewe unaona maisha yangu mimi ni maisha ya kawaida sana. Nyumba ya tunaishi nyumba ya kawaida, lakini kikubwa nina amani ya Mungu wangu. Sina wasiwasi shehe wangu.
Basi wewe kama ukikataa mwambie kuna mwanangu anaitwa Bato, rafiki yangu anaitwa Bato.
Wewe usijali, wewe usijali. Mimi nikipata hela wewe na kwa ajili kitengo changu cha habari wewe. Nikipata hela na kwa ajili kitengo changu cha habari.
Neno hayo.
Mimi nakwambia Bato.
Simu zinapigwa, simu okoti, boss.
Bahati nzuri unanijua. Mimi bahati nzuri watu wengi wananijua. Mimi ni mwepesi wa kuokota simu. Mimi watu wengi wananijua. Umeona? Ila nikupe ujumbe mmoja, nilikuwa nimesahau. Nimezungumza viongozi wa dini. Namsihi ndugu yangu Shafi. Huyu ni rafiki, japokuwa anijua lakini namfahamu. Japokuwa anijui lakini mimi namfahamu mpaka historia yake ya Msumbiji ile, alivyoenda Msumbiji kwenda kuhubiri dini.
Unamfahamu.
Unajua mimi huwa sisikilizi mtu mpaka nisikilize historia yake kwanza. Nilimtafuta mmoja kati ya watu akasema yule alienda Msumbiji alimkuta matatizo 1 2 3. Kesi yake imesha juzi juzi tu hivi. Asitake tuyafumue ya kwake. Inamwambia tu kwa upole. Hatutaki tuchezee kuhusu serikali yetu. Tunajua kesi ambayo ilikuwa imemkabili yeye. Nikisema nizungumze hapa kila mmoja atamgeukia yeye. Alafu picha alionayo wanatafuta sababu tu kidogo. Kwa imani yake mimi namheshimu kwa sababu ni ndugu yangu katika imani, ni ndugu yangu binadamu. Mimi hata Gwajima namheshimu, kila mmoja namheshimu. Ushanifahamu? Lakini Shafi asiingilie serikali yetu. Tuna madhaifu yake mengi. Mimi nikibomoa madhaifu mawili tu anaenda kuchunguzwa yule. Madhaifu haya mawili tu. Kesi yake imeisha hata miaka 3 haina. Hata miaka 2 haina. Walikuwa kundi lao watu hao watatu. Mpe salamu hii mfikishie. Mwambiaje? Mwambie hivi, Shafi, dili na dini. Dili na ndo sehemu pekee wewe ambapo mambo yako hayatafichuka. Ila ukidili huku Mungu kule atakuhifadhi. Huku utaibishwa. Kwa sababu huku utadhalilisha watu, utaanza kuzungumzia watu uongo na watu utaanza kuhesabu mabaya yako.
Watu wamemuunga mkono wakwambia shehe yuko sahihi kwa maneno yake.
Shehe iko sahihi, wangemjua alikamatwa kwa kesi gani, wangesema shehe iko sahihi.
Naona kama nataka kulipua hivi bwana Kombo.
Mimi nilipue.
Shia.